Usingizi, amuka ujitie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa mwaka umepita, umekuwa mtu wa kulala, umelala katika huduma, umelala katika mambo yako, lakini nakuambia siku ya leo ukaamke, ujitie nguvu. Bwana asifiwe. Ni wakati wako wa kuamka, ni wakati wako wa kujitia nguvu, licha ya kwamba kuna mambo umekuwa ukiyapita, licha ya kwamba kuna milima imekuwa mbele yako, licha ya kwamba umeenda chini na juu, ukawa huwezi ukasonga, lakini tunaambia kwamba tuamke, tunaambia kwamba tuamke, tujitie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Jitie nguvu dada yangu, jitie nguvu mama yangu, tukasonge mbele. Bwana asifiwe. Anasema ukajivisha mavazi yako mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Jivishe mavazi yako mazuri, maana mavazi yako mazuri unayajua. Una mavazi ya juu, kuna mavazi ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine udhania mavazi tu ni ya juu. Unaweza kuwa umevalia vizuri juu, lakini ndani umeoza. Lakini siku ya leo nataka kukuambia neno kwako, jivize mavazi mazuri kutoka ndani. Bwana asifiwe. Kutoka ndani, haleluya. Ukajivishe mavazi mazuri, ewe Yerusalemu, jivishe mavazi mazuri katika maisha yako tunapoanza mwaka huu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengine wanajivisha mavazi mazuri kweli nje, lakini ndani mwao wameoza, ndani mwao kumejaa wivu, ndani mwao kumejaa vitina, ndani mwao kumejaa kinyongo. Hakika mwaka huu ninakutangazia mwana Kiambiu, ukajivishe mavazi mazuri kutoka ndani, jivishe mavazi mazuri. Katika Ezekieli neno linasema ya kwamba nitawatia ndani mwenu moyo ambao ni wa nyama, nitawafisha moyo mpya. Nami nasema siku ya leo ya kwamba ni wakati wetu wa kuvishwa moyo mpya, wa kuondolewa moyo wa mawe, maana moyo wa mawe hakuna mahali unatupeleka. Bwana asifiwe. Ndio ninasema ya kwamba ni wakati wako ukavue vazi lako la kitambo, vua vazi lako la zamani, ukavae vazi jipya, vazi ambalo ni la upendo, vazi ambalo ni la kunyenyekea, vazi ambalo ni la kutii. Hilo ndio vazi lililo nzuri kwa maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Praise Church, Praise Jesus Church.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wetu wa kuamka. Uende kuwa wewe ni mhubiri, uende ikawa wewe ni mwimbaji, uende ikawa wewe ni mtu wa kutoa, lakini ulikuwa umelala, ulisikia tu sauti tukinong'oneza kwenye masikio yako, hati yule anajifanyanga, ukaacha kumtolea Mungu. Ujue ya kwamba hawa wataulizwa chochote, ni wewe utaulizwa, maana ni Mungu unayetolea, hautolei mwanadamu, hautolei mchungaji, bali unatolea Jehova. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wako wa kuamka katika ule usingizi. Amka katika hiyo kasumba, ukavae vazi nyeupe, vaa vazi nzuri ambalo ni la kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana apewe sifa. Maandiko inasema hivi, ewe Yerusalemu mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hautaingia nani, ataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu anaenda kukutenga, hakika Mungu anaenda kukulinda. Anasema ya kwamba ataachilia chochote kibaya kiingie ndani mwako. Bwana asifiwe. Hatakubali maadui waangamize maisha yako, licha ya kwamba 2021 walifaulu. Wakati walifaulu, wanadhania mwaka huu watafaulu, lila wajui ni ya kwamba wakati Jehova amesema ya kwamba utakapoamuka, utakapoamuka ujitie nguvu, hakuna mtu yeyote atakayeingia kwa maisha yako kuyasambaratisha. Bwana asifiwe. Hawa mchawi, hawa Atakayeingia watu ambao wasiotahiriwa, watu ambao ni wanajisi, hawataingia ndani mwako, hawatakuwa vizuizi. Wamekuzuilia miaka mingi, unapanga mipango yako, wakati unataka kuyachukua inaharibika. Mwaka huu hawatafaulu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwaka huu hawataingia. Haleluya!
Amen.
Maana kuna ulinzi ambao uko na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Praise Jesus Church.
Amen.
Maandiko inasema hivi: jikungute mavumbi, ondoka. Haleluya, ukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako, ni wakati wako ndugu, ni wakati wako kujikunguta mavumbi ambayo yamekuwa juu yako. Ni wakati wako kanisa ya kujikunguta. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kuna watu ambao wamelaliwa na mavumbi, wamelaliwa na uchafu, wamekaa tu mahali pale, lakini neno linasema hivi, ni wakati wako wa kuondoka mahali pale, ni wakati wako wa kuinuka. Ninajua umelala hapo miaka mingi, ninajua umelala mahali miaka mingi, haijalishi, maana siku moja ni miaka 1000 kwa Mungu. Haijalishi wamekulalisha muda mgani, anasema amuko, jikungute hizo mavumbi. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawatatuweza. Ambia Farao hatatuweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka wa 2022 hawatatuweza, hawatatuweza. Maana anasema ya kwamba jikungute mavumbi, ondoka uketie, Yerusalemu, jifungilie kifungo vyako viunoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jifungilie vifungo vya shingo yako, binti Sayuni uliyefungwa. Maana Bwana asema hivi, muulizwe bure nanyi mtakombolewa bila fedha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema yeye ni Mungu, anakuja kukufungua, anakuja kukutoa katika vifungo vyako. Haijalishi uko na pesa ama una, maana Mungu anajua katika ulimwengu kuna watu wako na pesa wametukalia, kuna watu wako na pesa wameona ni kana kwamba hao ni Mungu, lakini neno limeniambia siku ya leo ya kwamba mimi anaenda kuniweka huru pasipokuwa na pesa. Anasema kujeni mununue kama muna fedha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine hatuwezi fikia maana tuna pesa, lakini Mungu leo anatuambia tukuje. Haleluya. Anasema Yerusalemu kuja, ewe Yerusalemu kuja, ununue pasipo na fedha. Haleluya.
Amen.
Ukiwa na Mungu anakuwezesha kuvaa vitu ambapo wanadamu hawawezi wakazielewa, wale watu wamjui Mungu hawawezi wakazielewa. Anasema kuja tu, kuja jinsi ulivyo, ukanunue pasipo na fedha, maana ni Mungu mwenye rehema, maana ni Mungu mwenye ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lako ni kujikukuta hiyo vumbi, usikae mahali pale, usikae mahali pamoja. Kuna msemo inasema ya kwamba kuteleza sio kuanguka. Huenda ikawa uliteleza, usikae pale, amuka, jikungute, ukasimame tena, maana anasema kuja kwangu. Andiko linasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi uko na pesa ama una, haijalishi wewe ni tajiri ama wewe ni masikini, haijalishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachojalisha ni ya kwamba uko tayari kutoka katika mavumbi, uko tayari kuacha yote, ni kwa ajili ya Jehova. Haleluya.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ninamalizia kusema hivi, maana Bwana Mungu asema hivi, watu wangu hapa kwanza walishuka Misri ili wakae huko Hali ya ugeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnajua mambo ya wana wa Israeli walipokuwa Misri, walikaa katika nchi ya kigeni, basi walipata mateso sana, lakini kuna neno moja linakuwa nasema, utaimbaje wimbo katika mji wa kigeni? Haleluya!
Amen.
Utafurahiaje wakati wa katika nchi ya kigeni? Itakuwa ni vigumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambao tulikuwa kule, tuliambiwa tuimbe, tuliambiwa tuimbe, lakini tunashangaa tutaimbaje katika nchi ya kigeni? Tutafanya nini katika nchi ya kigeni? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya leo ninalo jambo kwako ya kwamba ukiwa na Kristo, anasema ya kwamba popote utakapokanyaga amekupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa huko Misri, basi walizaana wakawa wengi kabisa hata kuliko hao wa Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu aliwapatia. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haijalishi uko wapi, anasema yeye ni Mungu, ukimwita ataitika, na atakaposhuka hakika utainuliwa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nina neno kwako siku ya leo nikimaliza, tutoke katika kasumba, tuamke, tujitie nguvu. Haleluya, tujitie nguvu za Bwana, tuvae mavazi yetu ambayo ni mazuri, na tuanze kuvaa mavazi ambayo ni ya ndani. Mwaka huu nataka kuona wanakiambio wakiwa na mavazi ya ndani. Haleluya, si mavazi ya juu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa uko na nguo moja, lakini ukiikalisha safi, hakuna mtu atajua uko na moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusisumbukie mambo ambayo ni ya ulimwengu, wacha tusumbukie mambo ambayo ni ya ufalme, maana anasema ya kwamba tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, na hayo mengine mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine tumesumbukia mambo ya dunia, tumeacha kusumbuka kutafuta Mungu, tumeacha kutafuta ufalme wa Mungu, tumesumbuka, tumesumbuka. Anatuambia tuachane na hiyo, tumtafute kwanza, maana yeye ndio mwenye vyote. Kama ametuambia tukuje tununue pasipo na fedha, basi anajua kila anachokiongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwahi shuku Mungu wako, usiwahi shuku Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasema nikimalizia siku ya leo, usiwahi shuku Mungu wako, usiwahi dharau mtumishi wa Mungu, maana hao watu wote wanatembea katika njia moja. Usiwahi kosa kutii wazazi wako, maana hao watu wote wako na baraka zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamalizia nikisema nini? Maana wote ambao wanaotii, wote ambao wanaoheshimu, wote ambao wanaosikiza, hakika mwishowe wanabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tusikie vile Mungu anatuambia katika maandiko yake, tuamuke, tujitie nguvu na tusonge mbele, tuvae mavazi ambayo ni mema, tufanye mambo ambayo ni ya kumpendeza, tuache kulala. Kama ulilala 2021, mwaka huu usilale mpendwa, amka mapema kuja nyumbani mwa Mungu. Kama ulikuja ukiwa unachelewa, ambia Mungu akusaidie, usichelewe tena, maana nataka wale watakaoshinda. Mungu wetu atembei na watu wa kushindwa, anatembea na watu ambao wanashinda. Kama wewe ulikuwa mdhaifu, ambia kutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ulikuwa utoi, ambia Mungu akusaidie utoe, maana baraka zinatokana na kutoa. Una watu ambao wamekuwa ni mkono birika, hakika na unahitaji baraka za Mungu, ambia Mungu akusaidie ukatoe katika madhabahuni mwake. Haleluya!
Amen.
Unaweza kuwa hauna pesa, lakini jitolee, jitolee masaa yako, jitolee kukuja nyumbani mwa Mungu, maana ni Mungu akujuaye peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi leo siwezi nikakujua, ninaweza sema Pastor Jonathan hawezi akatoa, lakini kumbe Pastor Jonathan hata yeye mwenyewe hana kazi, lakini Mungu anasema ya kwamba ni yeye Mungu ajuaye moyo wa mwanadamu. Kila ninasema nikimalizia tena, nitamalizia nikimalizia ya kwamba Usidanganywe. Kama kweli amekubariki, inafaa umtolee, maana yeye hapendi visababu. Kama ulikuwa umelala na visababu last year, mwaka huu ondoka katika visababu na utaona baraka za Mungu. Ninawatamkia baraka mwaka huu, wacha ukawe mwaka wa baraka. Ukitaka kuolewa pata mume, ukitaka kuoa pata mke, ukitaka kazi ipate, enda ukajenge. Watu wajue Mungu wako si Mungu masikini. Tumekataa roho ya umasikini, tumekataa roho ya mahangaiko, tumekataa roho ya roundabout, tumekataa roho ya delation, tumekataa roho ya rejection. Katika jina la Yesu Kristo, kanisa letu litakuwa masikini. Tutabamba kanisa la Mungu, tutimize neno lake ya kwamba mmeacha nyumba yangu imekaa ukiwa, lakini nyumba zenu mmezipamba. Tutapamba nyumba ya Mungu, na kwa jina la Yesu Kristo nimetamka katika madhabahu, mukapokee, mukapokee, mukapokee,